Guys, wasaliti wa Gachagua wameweza kuanikwa na kuambiwa waende wakikaukanga, na mmoja wao anaitwa Waiganjo. Waiganjo, unakumbuka venye alikuwa amefanyisha Banya kazi kubwa? Ngoja nikuonyeshe video ambayo imeweza kukasirisha watu because Banya anajiuliza how come sikujua huyu jamaa alikuwanga project ya UDA, alikuwa amewekwa pale na Ruto ili kuweza kuharibu kura. Watu wa Olkarau musikubali, even right now, do not, I repeat, do not, because Waiganjo ni mkora, anakuja anawaambia you know me napenda Gachagua, kumbe hapendi. Na mimi nilijuanga kutoka ile time aliweza kutengeneza video akisema Uhuru alimpigia simu na yeye akasema haezi chukua simu ya Uhuru because yeye anasimama na DCP. Akakuja akatudanganya, oh, nilikuwa nimepatiwa milioni 300 na UDA ili niweza kusimama na chama yao, nikasema sitaki. Sasa ameenda huko free of charge. Alikuwa project ya UDA kutoka mwanzo. Sikiza hapa.
Ya Banya Ubuntu.
Ndĩ mwega biũ ĩ.
Yes.
Ndona he mũndũ twatindĩkaga gũkũ TikTok wĩtagwo Paul Waiganjo ĩ. Atĩ nĩ athiĩ UDA. Twĩre andũ aya ũhoro wa ma kana gũthiĩ atĩa?
Rĩu rĩ, ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ, rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũtindĩkana na Kasongo rĩ, nĩ gũkinya handũ mũndũ athiĩ wika tondũ rĩu rĩ, Mũndũ ũgwĩtwo Paul rĩ, nĩtwageria kũmũtindĩka Thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP.
Nĩguo. Nĩguo. Nĩguo.
Na arabahatika aroka namba cigana?
Igĩrĩ.
No rĩu angĩkorwo eka mathabu make mothe hihi akĩona kwa UDA nĩkuo ekũiganĩra rĩ, ithuĩ tũkiuga atĩ tiga tũkĩmwĩthambe moko tuge ithuĩ tũtirĩ hamwe nake.
Nĩguo. Na tũcoke twĩre andũ aitũ, Paul Waiganjo ground he is very unpopular.
Yes.
Kiugo gĩtagwo mwĩtĩo nĩkĩo kĩanina Paul ground.
Rĩu ona tondũ ũguo e unpopular rĩ, kwa
Ni ukweli, aka mzae kana kuanga na maringo. Anaitwa Paul Waiganjo. Anajifanya ameokoka, anajifanya sijui juu anajua kuimba gospel. Anakuwa na tumaringo ingine inakuanga huku juu. And that is one of the reason yenye ilifanya akashindwa uchaguzi. Sasa hawa wawili ambao nimewaonyesha hapo, maybe unajiuliza why, kwa nini umenionyesha Ubuntu na the other guy? Sijuangi hiyo jamaa mwingine anaitangwa, but namuona kwa social anakijiita Sisi kwa Sisi. So Sisi kwa Sisi na Banya, hao ndio walikuwa wanafanyia Waiganjo kura. Walikuwa wanamtafutia kura pale Olkarau sana. Yaani tukiamka hivi kwenda kuscroll video mbili unawapata tu wakipigia Waiganjo nini? Wanamwambia hey, pigieni huyu msee kura. Endeni mfanye hivi. Kumbe kajamaa alikuwa anakuja kututoka. Alitutoka teke. I'm going to play another video. Here is the video of Paul Waiganjo. Sijui tuianzie video tena because huyu jamaa. Sikizeni msaliti. Sikizeni hapa.
Nilikuwa katika kinyang'anyiro katika nominations za DCP, na ukweli wako ni kwamba tulipata shida kwa sababu mambo ambayo tulikuwa tunatarajia na tuliokuwa tumepatiwa na chama kwamba kitakuwa ama utakuwa uchaguzi wa uhuru na haki, ukweli ulioko ni kwamba haikuwa hivyo. Maana tulitoona watu wakitolewa kutoka kule Kipipiri, wengine wakitolewa Nakuru, na wanakuja na wanachagua candidate ama mwaniaji ambao walikuwa wamepatiwa sheria na amri kutoka kwa chama. Hata hivyo, kuna watu ambao walikuwa wao ni wana security. Ukweli ulioko ni kwamba walikuwa wanaenda wanaongelesha wakaaji wa Olkalou na wanaambia kwamba chama kinahitaji ama kinamtaka candidate fulani. Na kwa hivyo mimi nilipokaa hivyo na wakati uchaguzi uliisha, nikasema kwamba sikupata haki katika chama ambacho nilikuwa nimekipenda, chama ambacho nilikuwa nimekitilia maanani na chama ambacho nilikuwa nimefanyia kazi kwa moyo mkunjufu. Na nikasema kwa sababu uchaguzi ama nominations ziliisha, mimi nitakuja kuongelesha watu wangu, na siku ya leo niko na wao hapa nikiwapatia mwelekeo. Na nile ambacho nimewaambia siku ya leo ni kwamba mimi si mwana DCP tena, kwa unyenyekevu mwingi, na wale ambao wanachaguana ama wale ambao wako katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi ambao unakuja wa by election, nawatakia kila la heri, na pia mwaka ujao wa mwaka wa 2027 mimi sitakuwa wa DCP, nitakaa na hao wakaaji hapa Olkalou, na wao ndio wataweza kuniambia tutakitumia chama kipi ili tuweze kwenda pamoja. Nina jambo ambalo ningetaka kuwaomba kwa
Wacha kwanza nikuambie Waiganjo, wewe ni fala.
Wewe umekuwa msaliti. Wewe umeangalia watu ukaona hawa ni matope sana. Ukasema ati huwezi rudi kwa chama ya DCP. Do you know that mi niko 100% sure ule candidate anaenda kushinda uchaguzi pale Olkalou ni atakuwa wa DCP. But wewe unatokelezea na kihelehele nyingi. Oh, you know mi nitakaa na wakaaji wa Olkalou waniambie which party? Which party? Party gani? Which party? Wewe ushahama, ushaenda UDA, mbona ushaanza mastori nyingi? Ushaanza mastori nyingi zenye hata hakuna place za kupeleka. Wacha mi nikuambie ukweli, mi nitakuambia chenye iko. Umesaliti watu na maringo yako ndio imekumaliza, and you cannot make a good politician. You are worse. Because kwanza uko na kiburi, uko na maringo, uko na madharau, uko na uongo. So we huwezi kuwa politician. Watu washa kukataa because wameshaona huyu mzee hata hananga msimamo. Mara ako UDA, mara ako DCP, mara ako UDA, ako DCP. Unalukaluka hivyo kama mtu hata hajielewi. Alafu you want ati uweze kupatiwa ticket ya DCP. It cannot happen. Saa hii nimeona ukisema ati uchaguzi iliibiwa. Si nilionanga ni wewe ulikuanga wa kwanza kusema ati hey, hebu sikiza hapa.
Njĩtagwo Paul Waiganjo. Uhuru.
Hiyo video iko na volume iko chini, iko chini. Hmm? Acha nikutafutie video which is beautiful.
Andũ aitũ, rekei ndĩmwĩre, Ruto arahandĩte candidate gake kũrĩa mwena wa Olkarau karetwo Waiganjo. Waiganjo arahetwo mbeca ma Ngai, arahete andũ mbeca Olkarau, no mararega mbeca, marauga kaba Kamau mau kao, marauga kaba mathure Kamau Sami Kamau ũrĩa na DCP thaa ici, ũrĩa mũretaga Ngotho.
By the way, wacha niwaambie kitu moja. Unaona Waiganjo, immediately ule MP wa Olkarau alikufanga, huyu jamaa alianzanga campaign. Aliingianga kwa helicopter, anaenda anaanguka kila mahali, ashaanza visanga nyingi. Na saa hiyo Gachagua alikuwa amesema aizi until tuzike the former MP wa Olkalou, tuache kiherehere, hakuna campaign zinaanzia kabla tuzike huyo mzai. Lakini Waiganjo alikuwa na washawashwa, anataka kuonekana kila mahali, akona Gachagua, Gachagua everywhere. Alikuwa na kiherehere, nikaa hata hataki kutulia. Yani huyu jamaa hata Elivu alishindwa, Elivu alishindwa. That was nice.